Nisikilize.
Ehe.
Quality ya Singida Black Stars ya wachezaji waliokuwa nao, sawa, haitofautiani na wachezaji wa Simba.
Kwamba wanafanana.
Wanafanana, wengine wapo ambao mwazidi. Sasa kwani wewe Sowah unamfananisha na nani pale Simba?
Kina Ateba.
Ateba mfikii Sowah. Yaani katika sifa za mshambuliaji, Mukwala, Ateba hawamfikii Sowah. Sowah na sifa zote za ushambuliaji. Ondoa magoli ambayo Ateba kafunga, mengine kutokana na Kefa Kayombo na Jafet Smart, ondoa hayo. Lakini unamtaka mshambuliaji aliyekamilika kwenye vipengele vyote. Sowah anakupa nguvu, Sowah anakupa ubunifu, Sowah anafunga kwenye nafasi ndogo, Sowah anafunga kwenye nafasi kubwa. Na ndio maana hashangazi umma. Kwa nini? Kwenye mechi 10 goli 11. Na kuuliza wewe, Ateba kwenye mechi 10 alikuwa na goli ngapi? Utamdharau Sowah kwa sababu timu aliyoko haijashiriki michuano ya kimataifa.
Ndio.
Utamdharau Sowah kwa ushabiki. Sowah ameingia dirisha dogo, lakini angalia improvement yake ndani ya kikosi cha Singida Black Stars. Alafu moja kati ya kitu kingine cha changamoto, Singida Black Stars sio Simba, Singida Black Stars sio Yanga. Pata picha, Sowah anaingia uwanjani, lile mobu la Simba la kwake, anajua kabisa hawa watu ambao wamejaa KMC wananisapoti mimi, inakuwaje?
Mimi. Ehe.
Anajua kabisa hawa watu ambao wanaisapoti Yanga wananisapoti mimi, inakuwaje?
Peke ya.
Hat-trick hiyo.
Wote hiyo.
Unaelewa vizuri? Maana yake nini? Ni mshambuliaji ambaye anajua nini afanye. Nilitaka kusema, unajua uso ukimwangalia, yani ni ana viumayele mayele fulani sana.
Ah, acha bwana chuma.
Sowah ana umayele umayele. Kamata. Kama Simba ingewahi dili la Sowah dirisha dogo kama ilivyowahi la Mpanzu, ubingwa wa kombe la shirikisho ungebaki hapo.
Ah, wangeamua Sowah.
Simba ingemuwahi Sowah.
Ehe.
Simba ingemuwahi Sowah. Simba ingemrejesha Chama dirisha dogo, ubingwa ulikuwepo hapo.
Hapa Sowah, hapa Chama.
Hapa Sowah, hapa Chama, au asikaenda nje. Hapa Sowah, hapa Chama. Mwarabu anapasuka vizuri sana.
Mapema.
Shida ubishi.
Ah, ni wabishi kumbe.
Ubishi, bei sokoni nzito.
Ah.
Walifeli bei sokoni. Kwa sababu kuna time unaona kabisa hii Simba inacheza kwenye mechi hii ngumu ya watu ambao wanacheza low block. Haina mtu kama Chama ambaye ana uwezo wa kuwafungua.
Ah. Ndio.
Simba inapata half chance, inashindwa kuzitumia kwa sababu gani? Haina mtu kama Jonathan Sowah.
Toba.
Jonathan Sowah.
Sowah.
Kwa hiyo hii mechi kama viongozi wa Singida Black Stars hawatozungukana, narudia, hawatozungukana, aisee itakuwa mechi nzuri sana.
Ah.
Viongozi wa Singida Black Stars kama hawatozungukana, wao ndio wana mamlaka msimu huu, hatima ya Simba iweje?
Wao ndo wanapanga.
Wana hatima. Je, iendelee kwenye mbio za ubingwa na Yanga? Unaelewa vizuri?
Kuelewa?
Au iliondosha alama ni wao.
Wao ni wao sawa wenyewe.
Huu ndio muda mmiliki wa Singida Black Stars, kama una kiongozi snitch piga chini. Huu ndio muda. Kama una kiongozi ambaye ni snitch ndani ya timu ya Singida Black Stars, piga chini.
Sababu ni waamuzi wa Simba ende wapi?
Kwa sababu anakuwa hajui majukumu yake kuwepo pale Singida. Wewe umepewa cheo cha kuwa kiongozi Singida, majukumu yako ni kuitetea taasisi. Sikiliza, nasema kwa sababu gani? Advantage wanayo kubwa. Hii Simba imetoka kwenye hangover.
Ah.
Licha ya kuwa kwenye hangover, lakini bado ina ubora. Lakini ubora wa kupishana Singida Black Stars, Singida wanao ubora wa kupishana na Simba. Wanao mkubwa tu.
Oh.
Wanao mkubwa tu. Kwa leo ikitokea leo mambo ya magumashi kiwanjani, mlezi wa Singida Black Stars, hii ni taarifa nakupatia. Kuwa makini. Kama kuna kiongozi ambaye hafai ndani ya Singida Black Stars, nyoa, piga chini. Kwa sababu anakuwa hajui majukumu yake. Unalipwa mshahara kwa maslahi ya taasisi. Wewe unakwenda kufanya mambo ya kitoto, haiwezekani. Lakini siyasemi haya kwamba Singida waikamie Simba.
Ila kuelewa?
Unaelewa vizuri? Viongozi wajue majukumu yao.
Ah.
Simba ni bora, sikatai. Simba ni bora, ina uwezo kucompete na Singida vizuri tu. Simefunga Singida mara ngapi? Kwa mechi nyingi tu. Mara mechi nyingi tu imefunga.
Ndio.
Lakini kwa mechi hii najaribu kuangalia kikosi cha Singida Simba. Ni mechi ambayo inahitaji umakini mkubwa sana kwa wachezaji, inahitaji umakini mkubwa sana kwa mwamuzi.
Kwa maamuzi.
Singida Black Stars kama watacheza kwa kufunguka bila nidhamu, ya kuficha nafasi au kufilisi nafasi pembeni mwa Simba itakuwa ni hatari sana kwao.
Ehe. Kwaje?
Yule Mpanzu Kibu Dennis ni wachezaji ambao wanapenda sana lete tufukuzane.
Pembeni katikati.
Lete tufukuzane, ima ni pembeni au ndani. Unaelewa? Maanake Singida inatakiwa icheze kama RS Berkane.
Ah, mchezo wa kesho Singida acheze kama
Kama RS Berkane. Mpango kazi wa RS Berkane waliwaacha Simba wacheze nje ya uwanja. Wao wamekaa sebuleni wanawaangalia hivi. Wakapata on target moja, hiyo nyingine ambayo Kapombe kakosa yupo kwenye goli, imeenda nje, ni maana off target. Uwezo kusema on target akati imeenda nje. Umeelewa vizuri?
Unaelewa?
Sasa nini maana yake? Waje na mpango kazi wa kuwafanya Simba waishie sebuleni, wasiingie chumbani.
Oh.
Maana yake wakiingia chumbani ndio utakuwa ni msako, utatoa utoi.
Hapo sasa.
Unaelewa?
Lazima utoe.
Yaani wakiwaruhusu Mpanzu awe free, Kibu awe free, she hiyo mechi itakuwa ni ngumu. Lakini athari nyingine, kama hizi timu zitaamua kufungukiana, huenda ikawa ni mechi ambayo ina magoli mengi kama zikiamua kufungukiana.
Ah.
Lakini
Lakini
na kuita Elisa C kupitia Choice. Elisa C, Elisa C, Elisa C. Huyu ndiye mwamuzi katika mechi ya Simba na Singida Black Stars.
Ndio.
Nataka atupe ladha ya mechi bora. Mechi ya Simba na Singida Black Stars sio netball kwamba filimbi nyingi.
Sio netball ndio.
Hii ni mechi ambayo inahitaji umakini, inahitaji kama ni advantage ujue ni advantage kwa mpinzani, kama ni goli ujue ni goli clear.
Ndio. Clear, sawa sawa.
Atuchezeshe mechi vizuri. Hatutamani kuyaona mambo ya ovyo katika soka letu.
Ah.
Hatutamani. Hii inaizungumza clear kabisa na haipate hata yeye. Natamani kuona Harris Elisasi kupewa mechi hii akaitendee haki.
Ujumbe unampa.
Akaitendee haki.
Sawa sawa.
Haya maswala, unajua shida ya waamuzi wetu ni moja. Waamuzi wetu wakishaona wanachezesha mechi ya Simba na Yanga, wakishaona moja kati ya timu hii imefungwa goli la mapema, nao wanachanganyikiwa kiwanjani.
Ah ah.
Itakuwaje Mungu wangu, nitasemwa mimi? Ndo haya. Unakuja siku unaanza kuvurunda. Wakachezeshe haki.
Ah.
Ninaheshimu ubora wa Simba, naheshimu ubora wa Singida Black Stars. One mistake one goal. Hii ni mechi ambayo inakwenda kuamua hatima ya Simba iendelee kufukuzana na Yanga.
Ah. Ah. Hii mechi?
Manake kama Simba ikidondosha alama tatu hapa, Yanga bingwa mapema.
Ah.
Hasa kumbe nini?
Hata dabi hamna hapo.
Simba ikidondosha alama hapa, Yanga bingwa.
Kesho.
Yaani Yanga ifungwe na Prison. Utakuwa umechanganyikiwa wewe.
Kwa Simba isipotoboa kwa Singida.
Labda kama ishakuwa bingwa. Simba isipotoboa kwa Singida Black Stars, Yanga bingwa, na nitatangaza ubingwa mwenyewe.
Mapema.
Mapema nitatangaza ubingwa.
TFF wapo.
Yaani Simba isiposhinda kwenye mechi zinapokwenda kukutana kwa dabi yao, Yanga bingwa.
Ina dabi itatangazwa hapo hapo.
Kwani dabi sishatangazwa na bodi ya ligi? Nitaka tangazwa mara ngapi?
Watacheza na wao.
Ratiba ya bodi ya ligi si iko pale.
Ipo.
Sasa unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa Simba hapa, yaani tokee Sowah kapiga kwenye mshono. Yale yale. Sowah kapiga kwenye mshono, Yanga bingwa.
Mapema tu.
Ila akibanwa Sowah, bado mechi, bado ligi inakuwa tamu.
Bado hatuchezi.
Bado ligi inakuwa tamu. Lakini kama sio kama hawachezi. Yaani itokee leo hii Simba imeshinda, bingwa msimu tunakwenda kumpata kwa jasho na damu.
Du.
Vizuri kabisa. Watakuja kumalizana wao.
Ah.
Watakuja kumalizana wao.
Wenyewe.
Lakini hapa Simba ikidondosha alama tatu ngwangwala. Na utasikia Simba ikiangusha alama hapa, utasikia kelele GSM.
Alafu yamekuwa ni maneno mengi kuhusiana na GSM hata kesho pia.
Utasikia tu GSM.
Kesho inawezekana akawepo.
Yaani itokee Simba imefungwa na Singida Black Stars, utasikia wale Doto nakula GSM. Na GSM amedhamiria kukomesha hii sentence ya kwamba tunajenga timu. Amedhamiria sana, hataki kabisa kuisikia mwakani. Hivyo anataka kudhamini, kuwa miongoni mwa wadhamini wa Simba ili Simba iongezeke mzigo mnene, wakasajili wachezaji, kuondokana na hii kauli kwamba tunasajili kikosi ama tunajenga kikosi. GSM hataki kelele msimu ujao.
Chuma hiyo.
Hii nakupa hii taarifa. GSM amedhamiria msimu ujao Simba wafungue milango, GSM akaweke pale katakiu yake, ili akishaweka katakiu msimu ujao keleza kusema tunajenga kikosi zife. Kwa sababu mpaka dakika hii hakuna ukomo wa kujenga kikosi ni lini. Wewe unajua lini Simba anamaliza kujenga kikosi?
Sijajua.
Sasa si uongo tu ule. Wakichukua ubingwa hapo utasikia hayo.
Hauwezi ukasikia.
Wangechukua ubingwa wa kombe la shirikisho, ungesikia anajenga kikosi. Lakini baada ya kunyang'anywa tonge mdomoni New Amaan Complex. Bwana, kikosi sisi tunajenga bwana.
Padre.
Msitusumbue, kikosi hiki tunakijenga, lakini mwanzo tukawa tunaambiwa hapa ndo bado 50% hapa. Acheni mbwembwe wenyewe, mnamdanganya nani bwana nyie?
Kwa hiyo GSM anataka akomeshe.
Yeye GSM anataka kudhamini pale kupitia kata kiu yake. Simba Sports Club.
Anataka dhamini Simba.
Anataka dhamini Simba. Na lengo la kudhamini ni kwamba hataki kusikia maneno yale kwamba tunajenga timu. Wewe kila yani wewe ukifunga unajenga timu, haiwezekani. GSM hiyo inamkera sana sana. Hii nakupa taarifa sasa. Hii ni taarifa.
Naipata.